Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutamsimamisha mwimbishaji wetu atupatie ingine wimbo moja ya kutoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Karibu kwa wimbo wa kutoa sadaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wimbo wa kutoa sadaka
Na hizo ngoma ziende vizuri hata.
inahitajika tusimame wote.
Yaani ngoma na mapendo. Roho bado hajashuka.
Katika wimbo wa sadaka inahitajika watu wote wasimame,
Wengine wanakaa chini.
lakini wengine wanakaa chini, na sote ni wana maombi. Eh? Nini kinachokikalisha chini jamani? Bwana asifiwe sana. Wapigaji ngoma wameenda wapi? Waone. Njooni sasa hivi. Namona bana baombe nalenganya naengeleshwa vichwa bele nayanalika. Iyo namona bana baombe nalenganya naengeleshwa vichwa bele nayanalika.
Ingia rohoni akanitilia hodari na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni na hata kukaa nuruni kabisa na nuru Yesu Mwokozi.
Karibu mhubiri.
Mwokozi aliniondoa porini na sasa kwa mvua la mbinguni nashiba rohoni kwa ya Mungu ulimo kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nataka niseme jambo moja. Tumekuwa kwenye mafundisho ambalo ni neno la Mungu, na ikiwa tutakuwa tunakubali kufundishwa, hiyo ndio vizuri. Kuna mtu unaweza ukamfundisha akakwazika na akakujia nelikambo lowe nalochaina kabisa mwana ukakilima ushimotenda tenda hii neno. Bwana Yesu atuhurumie. Niko nataka kusema rekodi yetu sisi tukirekodi, hatukuwa tunarekodi mtu iko anajaza. Ukiangalia ku channel yetu hauwezi kutana kuna mtu anajaza, hauwezi ona kuna mtu iko naombewa, hauwezi ona kuna mtu anajazwa hapa anawekewa maiki bila rekodi za mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunakuwa tunarekodi nyimbo na neno la Mungu basi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo Mungu amekuambia utuambie kupitia sauti, sema, hautarekodiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Useme yale ambayo Mungu ametaka utuambie, usiyafunge, hayako ya kwako, yasikuumize, yasikunyonge nyonge. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangu aombe Mungu kwa ajili ya neno. Haya,
Afuri.
akula.
London.
Then.
Amen.
Amen.
Amina.
Ninapenda sana nikisimama kusoma neno la Mungu kama hivi, tunakuwa na daftari na kalamu na Biblia yako hapo, kwa sababu ya kuwa unaelewa na kuandika. Kesho itakusaidia hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo tutakuwa na somo ambalo linahusu mtu kuwa wakili, wakili wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakili wa Mungu. Hilo ndio somo letu ambalo tutakuwa nalo, aidha ambalo tuko nalo. Naitwa Mtumishi Yohana Alimasi, ni mwenyekiti wa kundi au wa ministry ambayo inajulikana ya wana wa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika maandalizi ya kuandaa ushirika huu ni mmojawapo wa viongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko Rockford, ndiko ambako Mungu ameniweka pale, amenitoa Ohio, amenileta Rockford kwa sababu ya kazi ya Mungu. Huduma tu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na nyumba nzuri Ohio ambayo Mungu ametusaidia tumeipata pale, wala hatuna hata deni, lakini Mungu amesema muiache hiyo, mwende Rockford kwenye huduma kule. Kwa hiyo tumekuwa Rockford. Hapa mtu yoyote asitutafutie tena Ohio, tumeshakuwa Rockford. Amen. Rockford tunakuwa kupanga. Tunakuwa chonse nyatela muta sauti ya mwana awe changi.
Amen. Amen.
Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa kwanza hadi 2.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wake wa kwanza.
Sura ya 4 mstari wa kwanza
Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 2.
2.
Maandiko yanasema ya kwamba mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mstari wa pili, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo neno letu la leo ambalo tunatakiwa twende nalo, ya kwamba sisi tuko mawakili wa Kristo. Hili jina wakili ni nini? Au ni nani? Au ni kitu gani?
Kuna mtu haelewi wakili. Sijui Kiswahili cha Kongo kama kinaweza kikamwekaje. Nani ana Kiswahili cha Kongo?
Ngoja tusome hiki.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza na 2, tunasoma kwa uongozi wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mtu atuhesabu sisi hivi kama watumishi wa Kristo na mawakili ya siri za Mungu. Tena inahitajiwa katika mawakili ya kwamba waonekane waaminifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakili ni mfanyakazi. Mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwenye shirika fulani. Amen.
Amina.
Ningeonyesha mfano mzuri lakini sioni kio wale macha ngashibelwa na loshe bana ube yonga. Nilitaka nionyeshe mfano mzuri hapa. Hata niseme kuna mtu mkambi ya Nyarugusu alitokaga Mwanza akafika Nyarugusu. Nilikuwa naongea naye kwenye simu, nilikuwa simjui. Wakati tunaongea naye tu kwenye simu, urafiki ukaanzia kwenye simu. Akaja mpaka nyumbani, anakuja ona nyumbani. Akafika, tukamkaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye akasema ninataka niende na wewe Mwanza. Nilikuwa sijawahi kufika Mwanza. Ndio hivyo. Nikamwambia mke wangu, akakubali. Yeye mwenyewe akanilipia nauli, nikaenda hadi Mwanza. Akasema nilikuwa natafuta mtu ambaye atakuwa ananiendea Kongo, anaenda kuniramulia dhahabu oro. Tunajua oro?
Ndio.
Na jinsi nimekuona nimefurahi sana, na nimeona kama vile moyo wako huenda unaweza kuwa vizuri. Akanipatia kiasi cha pesa, nikashuka mpaka Kigoma. Nikasema hapana, hizi pesa siwezi enda nazo mikono. Nikarangua ng'ombe pale, nikavusha mpaka Kalemi, nikauzisha, nikapata pesa, nikaenda nazo mpaka Misisi, nikarangua oro, nikarudia, nikampatia, akauzisha, akapata faida. Hivyo na hivyo, hivyo na hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko nataka kuonyesha picha ya uwakili, kwa mtu kuwa wakili. Wakili ni mwakilishi ambaye anawakilisha kile ambacho bwana wake amempatia afanye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Nyarugusu kulikuwa watu ambao walikuwa wanapewa mitaji, wende uanze kuniramulia njegere, si ndio?
Ndio.
Wanarangua njegere. Yule anayerangua njegere sio ndio mwenye pesa. Amepewa pesa, lakini mwenye pesa yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye pesa iko anasubiria faida atakayoileta yule mfanyakazi ambaye amepewa zile pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama nimeeleweka vizuri. Amen. Ni lazima tuelewe hii kazi ya wakili ambayo anatakiwa kuifanya. Kuna mtu mpaka sasa anavaa kanzu kama mimi ninavyoivaa hivi, lakini hajijui yuko nani katika ulimwengu wa kiroho, yuko nani kwenye chumba cha maombi. Amen.
Amen.
Yuko nani kwenye uzima wa milele. Hajui kama atafika mbinguni ama hajui kama ataishia njiani, hajui kama ataenda motoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wataenda motoni, kuna watu wataishia tu njiani, kuna watu wataenda moja kwa moja wapi? Mbinguni. Amen.
Kuna watu ambao wale ambao watakuwa katika ulimwengu huu ndo wale inasemekana kwamba vita vya Armageddon vitakavyotokea, hao ndo wataviona kwa macho sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakili ni mtu anayewakilisha kitu mbele za Bwana wake. Umenipata vizuri? Hakuna swali ambalo umeshaanza kujiuliza hapo. Amen.
Amen.
Haujaanza kujiuliza swali hapo. Kuna mtu unaanza kusikiliza somo na huku unaanza kujiuliza swali kufuatana jinsi uko nasikia somo, si ndio jamani?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ninadhani labda tuanze kujiuliza hivi, depuis nilianza kuvaa kanzu nimewakilisha nini? Labda Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Depuis nianze kupiga ngoma nimewakilisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umewakilisha wapi? Umewakilisha kwa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoma ni kazi. Kutoka Rockford mpaka hapa, si ni kazi tumefanya tu. Leo wamechoka wengine, wengine hawajalala, usingizi mwingi. Ni kazi ambayo unakuja kuitumika. Ni kipi ambacho utakacho kuwakilisha? Je, utakuwa ni mchoko wa bure? Kuna wengine wanalima, wanapanda, lakini kuja kuvuna hivi miogo imeoza. Longa njiu ndababo mitama longa mundu ndo etagile. Na kama alikuwa anakopa zile pesa akanunua mahindi ili apande, anaanza kusema Mungu wangu naingia mdeni haraka. Nilikuwa nafikiri labda nitafanikiwa, lakini kumbe ndio hivyo. Anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakili ni mtu ambaye anawakilisha mambo ambayo anayafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo katika kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 4 mstari wake wa kwanza hadi wa pili iko analiambia kanisa la Korinto ya kwamba mtu ama watu na watu hesabu hivi, watu hesabu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaotuona, watu wanaotutazama tunavaa makanzu, watu wanaojua jinsi unajazwaka, jinsi unaongea kwa lugha, jinsi unaotaga ndoto. Huyo huyo mtu anayekujua, anayekutazama, akuhesabu hivi ya kuwa wewe ni wakili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Je, ni kweli ndio kisi tunatazamwa au ama namna gani? Ama watu wanatutazama kwa picha nyingine tofauti? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakili ni msiri, kama Biblia ilivyosema. Wakili ni msiri wa habari za nani? Za Kristo. Kwa hiyo sisi hapa tuko mawakili wa Kristo, tunakuja kuwakilisha ile kazi ambayo ametupatia. Kwa hiyo lile jambo ambalo anaweza katufunulia hapa haliko la kutoa nje, linahitaji liwe la siri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Linahitaji liwe la siri, na ndio maana tunapiga vita sana. Sisi tunasema jamani, mtu kama anajazwa haina haja ya kurekodi, viende mtandaoni, vina faida gani huko? Hakuna faida. Lakini mtu anamwekea na maiki kabisa. Mtu yuko anasema kwa lugha na maiki iko kukinywa iko na.
Minyaka esotenda amo elo mai. Baungo byangene minyaka byamotenda naya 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 naya. Bwana Yesu atuhurumie. Aseme wakili ni mtu ambaye ana siri za Kristo, ana siri za Mungu ndani yake. Wakili anachunga. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakili haiko mtu wa kuropoka ropoka. Haujaeneza viwango vya kuitwa wakili. Uko na vavaa kanzu tu, juu mwenzako anavaa na wewe unavaa. Kuna wengine wako wanapewa makanzu na mama yao wa maombi. Watayenga wenea kabisa. Yonga wati nosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kije umeivaa? Mungu amekukubali uwe wakili? Amen.
Amen.
Mbili yake inasema nini? Inasema ya kwamba hapo tena inayohitajiwa katika mawakili, mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aonekane kuwa ni mwaminifu. Hautapewa kazi ya mtu ikiwa hauna uaminifu. Si ndio hivyo jamani?
Ndio.
Mwaminifu anatafutwa. Hatuwezi mchagua kiongozi ambaye haiko mwaminifu. Na mkanisa ni hivyo hivyo. Amen. Unasikia mwa mabondo kama watachaguana kule, wako wanatafuta mwaminifu. Ni nani atakuwa anachunga pesa za mabondo wote? Ni nani? Wanatafuta nani? Mwaminifu. Msipomweka mwaminifu, hamtakuwa mnajua kiwango cha ile pesa. Si ndio hivyo? Chikio ya oyanosi. Sasa unakutana yule ambaye yuko presida, yeye hajui jinsi pesa ziko zinaenda. Anajua ziko zinaingia, lakini hajui kama ziko zinakaa. Kumbe huku ziko zinaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Malawama yote inamjia presida sasa. Yeke twabotenda. Isomo la ole yeke kaela ta emu. Kumbe watu hajui. Amen. Kumbe katikati ya hiyo board kuna mtu ambaye si mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na vyumba vya maombi ni hivyo hivyo. Tunaweza tukawa wengi kwenye chumba cha maombi, kumbe katikati yetu mko ambao hawako waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaweka michango ya maombi. Tunaweka michango ya maombi. Lakini unakutana kwa sababu nimekuwa kiongozi tu, mimi nitakula. Anakula bila kushirikisha wenzake. Sasa huku tunajua tunaweka michango ya chumba kiendeleze chumba. Kumbe ono imo yangu mwana itoka. Tutasema ni mwaminifu huyo? Hapana. Wakili sifa yake ya pili ni uaminifu, ni mwaminifu. Ili uaminike ndio itasababisha wewe uitwe umekuwa wakili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sifa ya kwanza ni kuchunga siri. Siri. Mtumishi ni siri. Kama hauna siri mchumba cha maombi, hauko mtumishi. Amen, amen.
Amen.
Hivi kuko mwenye haiko hapa, kuko mwenye amechelewa hapa, lakini ataenda kuambiwa ole fulani na sio akiulo mkutano wazi mtushi yake ma fulani alipo wao. Huyo ni wakili huyo? Hastahili kuitwa wakili. Wakili ni mtu ambaye anazichunga siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Tuwe mawakili wa Kristo. Tuwe mawakili wa Kristo. Anaambia kanisa la Korinto aseme Watu wanapotuona ni lazima watuhesabu kwamba sisi tuko mawakili, na wanapotutazama watukubali, wajue ya kwamba sisi tunazichunga siri za Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwombaji kwake anaropoka ropoka yongeye yeta kasuku mayumbe abe atoka kilima. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Mwombaji anachunga siri za Mungu, si kusema sema. Lakini leo vyumba vyetu tuko navyo na wamama wa maombi na balombowa na banamolombola na bababa eshile wala nyolanya. Unafikiri unaenda kuungama kwa mama maombi, kumbe unaenda jitoa nje. Bwana Yesu atuhurumie. Unafikiri unaenda kuungama kwa mama maombi, kumbe ndo njia ya kwenda kujitia ku Facebook kumbe ile Facebook wayo wewe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yeye sasa ndo anafika sehemu anajaza ritiki pitikiti hihi aso tena bego waru wele ashanjito. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Nongwa shitangalo no mama kabisa unashita video kitu kinachotenda lumbo tenda lumbo. Msiri. Muombaji ni msiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuchunga siri ya Mungu, ya maneno ya Mungu, haujafanya kosa, haujatukanana. Mtu amekuja kuungama kwako, umwekee siri. Bwana Yesu asifiwe. Na kama watu wanashindwa kuungama, wamekuwa na majute na weye. Mila ya wa fulani mangu na shiyola nyambuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikienda kwa mchungaji Saidi niende kuungama, meshi obola wake machi achobora mama abia achobora ben onge mambila yake ele sire tu yuko sire shile bwasi.
Bombe.
Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Amen, amen. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Ninazini, ninaenda kwa mama Deborah Nebraska, mama naona nimeachwa, naona mpaka kiini, naona ita bino ita mina ita boita moja mbili tatu, Mungu anisamehe. Wayola nyambuka. Amen.
Amen.
Tule muibada rose ayolo no. Nomole watu waita tabo. Hatulunge wetu wakele na Mungu na weke. Na anajazwa kabisa. Anasema wejimisha hii mwaita mwaita. Mungu anasema Mungu hazihakiwi. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Huruma.
Na watu wala baiche. Watu wadani ni moto pambo. Ni watupe nje. Amen.
Amen.
Amtaki kujitokeza, ni watupe nje. Waso oya olo oya. Ola ola mtu wayunga wa. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Mwombaji ni mtu ambaye anachunga siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bino bingi bire kojoro kojoro batu bali mukyolo beshi lobole bole no. Lobole bole lwa. Sifa ya pili tulisema ni nini? Wakili ni mwaminifu. Amen.
Amen.
Wakili ni mwaminifu. Wakili, nilisema ya kwamba unaweza ukapewa ng'ombe. Sisi Nyarugusu tulikuwa na ng'ombe. Babangu alikuwa na ng'ombe, babu yangu pale Mkana alikuwa na ng'ombe. Lakini Wao walikuwa wanalala manyumbani kwao, ila zile ng'ombe zilikuwa na wakili ambaye alikuwa anazilinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na mlinzi. Mlinzi anapewa ng'ombe, kama zitakuwa 100, kama zitakuwa 30, kama zitakuwa 40, anaambiwa ulinde. Anazipeleka huko maporini, anashinda nazo huko. Ng'ombe zinakula, zinashiba. Masaa 12 ng'ombe ziko zinakula mapori. Anakuja anarudia, kama itakuwa masaa 3, kama masaa 2, anarudia, anazileta zizini. Mwenye ng'ombe anakuja anaangalia mang'ombe, hata mang'ombe anakuwa wanazipanga majina. Anaangalia ng'ombe zinaenea ama hazienei. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakili analinda mali isiyokuwa ya kwake, analinda vitu visivyokuwa vya kwake. Lakini kuna muda ukifika, wakili anawakilisha yale aliyoyapewa alinde. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile ng'ombe ikizaa, yule anapigia bwana wake, anamwambia kwamba kuna ng'ombe ambayo imezaa huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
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 Nikuachie mke wangu, utanilindia laki muda wa mwaka mmoja. Nimsamehe. Au chikia bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamlinda?
Ni swali ngumu.
Swali ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni hapo ndipo tunatakiwa tujue uaminifu wetu uko kila sehemu. Amen.
Amen.
Uko kila njia. Rafiki yako anaweza akasafiri akakuachia mke wake, familia, unilindie familia yangu, si ndio? Lakini kwa kuilinda ile familia, wewe unabaki kuwa Mungu. Ungali wakili? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bange balala bayo maombi. Bana make balala. Ayi bana make. Sababu tuko maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mtu anakuwa kama yuko Afrika, anamwacha mke hapa, angali na miezi miwili tu. Anaka ye, kama sambo. Yo shile nome on. Ni sambo lo. Unashika ile bana. Loki wa ng'ombe nda machi. Amechatuka kile.
Huruma.
Haiko wakili huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Mawakili, angalia nchi ya Kongo, wende ujenge Kongo kule, halafu umweke wakili pale ambaye atakaye kuwakilishia. Umwambie Bwana, mimi nina mradi wangu nataka nijenge huko. Kwa wakili ambaye haiko mzuri, wengine wanapiga mapicha nyumba zingine, wanasema yo nyumba mwe wengine kabisa bino wasema hapa batenda bana mama wete madolari makanamata oh to mia makamata tukole manga hapo na picha na shika na unaona kabisa, kumbe ile sio picha ya nyumba yako, ni picha ya jirani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hili liko linapitika na hili liko linakuwa. Ukisema sasa uende kwanza utazame nyumba ambayo umejengesha, yozo choto siku chiwe nimekupa siku mbili, fulani anafanya anakufa. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Anakufa sababu ya nini? Nyumba. Kwa sababu ya nini? Wakili uliyemweka. Bwana Yesu aturumie sana.
Huruma.
Ya maombi kuanzia ulivyoanza na mpaka sasa, mpaka unaanza kuitwa mchungaji, unaanza kuitwa na wewe mama wa maombi, unaanza kuitwa baba wa maombi. Umewakilisha nini mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni kipi ambacho utakachokiwakilisha? Haleluya.
Amen.
Je, wewe unawakilisha mabaya? Unawakilisha mbegu mbaya? Maana kuna watu wengine wanapanda mbegu mbaya. Ndio kisi mwimbaji ameimba, mwimbaji wimbo mmoja unatuambia kwamba kuna mpandaji ambaye alienda kupanda mbegu nzuri, nyuma yake kukaja mpandaji mbaya ambaye alikuwa anapanda mbegu zilizo mbaya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Amen, amen.
Amen.
Wewe umewakilisha nini? Biwalwa njiwa hata makanzu mpaka lwekya. Biwalwa njiwa chwa nyumbe. Uko nawakilisha nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unawakilisha na utawakilisha nini mbele za Mungu? Haleluya.
Amen.
Tusome Luka.
Luka ngapi?
Luka 16 mstari wa kwanza. Tusikie.
Kitabu cha Luka 16 mstari wake wa kwanza.
Aha. Tutashuka.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Luka 16:1. Tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishitakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Mstari wa pili, akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayosikia juu yako?
Ndio.
Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Tatu, yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Mstari wa 4, najua nitakalotenda ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao.
Ndio.
Tano, akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Sita, akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Mstari wa 7, kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Mstari wa 8, yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za tajiri ambaye alikuwa na wakili, anawapatia mali, mwende huko, kila mtu aende anachuruza huko. Lakini nina imani ya kwamba mtakaporudia, kila mtu ataleta hesabu za kazi yake aliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sawa sawa na habari ya wafanyakazi ambao waliopewa talanta. Mmoja anapewa talanta moja, mwingine tano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mwingine ngapi? Moja, tano, mwingine ngapi? Mbili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakaenda huko wakafanya kazi. Yule wa moja yeye akazika ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule wa tano akafanya biashara kule akapata faida ya zingine tano. Yule wa 10 Na yeye akafanya kazi kwa zile talanta 10 akapata faida ya zingine 10, lakini ile moja ikazikwa chini ya udongo ili isifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Muelewe hapa, msikilize, kuna neno nzuri hapa. Sasa yule wa talanta 5 analeta kwa bwana wake. Bwana wake anamwambia aseme, una uheri wewe. Amena. Una uheri wewe ambaye ulifanya kazi na umerudisha faida juu ya hizi talanta. Ikaa mkono wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema, na mimi ulinipa talanta 10, nimepata faida ya talanta 5, ya talanta 10 zimekuwa 20. Amen, amen.
Amen.
Anamwambia una uheri kwa sababu umetumika na umeleta faida ya zingine 10. Ikaa mkono wa kulia. Yule wa talanta moja akasema nini? Yeye ameleta sababu za kumwambia bwana wake hivi, Bwana, mimi niliona ya kwamba wewe una pesa nyingi sana. Wewe una pesa nyingi sana. Wewe hauendagi kushamba, wewe haulimaki, wewe haufanyaki kazi. Nikaona hii pesa moja kuifanyia kazi si kitu. Kwa hiyo nikaizika udongoni. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa hiyo talanta haikufanya kazi, ilizikwa udongoni, haikuleta faida. Akaambiwa wewe uende mkono wa kushoto. Bwana Yesu aturumie sana. Kumbe katika uwakili kuna muda, kuna sehemu tutadaiwa faida ya kazi hii ambayo tunayoifanya. Sijui kama mko mnanielewa vizuri.
Ndio.
Tunaelewa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Utadaiwa nini?
Kwa kazi
Utadaiwa faida.
faida ya kazi.
Mama Ruth, utadaiwa nini? Faida ya kazi unayoifanya. Kutoka Rockford hadi hapa, uko na faida gani? Je, unakuja kuonesha modele wa kazi? Wengine wauone hiyo yaninaongea watu hii. Je, unakuja kutafuta faida ya sifa? Najua kupiga ngoma sana. Ni faida gani ya wewe utakayowakilisha mbele za Kristo? Bwana wetu ni Kristo ambaye ametuweka sisi tuwe mawakili. Ni kipi tutakiwakilisha mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tucheze sana, tujazwe sana, tuseme na Mungu sana, lakini bado tuko mawakili. Amen.
Amen.
Na bado kuna lile ambalo tunatakiwa tuliwakilishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna lile ambalo linatakiwa tuliwakilishe mbele za Mungu, kwa sababu tuko katika shamba lake. Hivi tuko watenda kazi. Tuwatenda kazi pamoja na Bwana. Tuwatenda kazi pamoja na Bwana. Tu shamba lake na jengo lake. Tuwatenda kazi pamoja na Bwana. Amen.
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 Wakili. Utawakilisha nini mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko wengine waombaji watawakilisha kutoa mamimba. Eh? Bwana, mimi nilikuwa nafanya nikienda kumkutano na kuwa na mimba pa. Ninawakilisha mimba niliyoitoa. Si ndio hivi? Ni huruma tu. Amena.
Amen.
Ni huruma. Tutawakilisha uzinzi mbele za Mungu, si ndio?
Ndio. Wengine tutawakilisha uchawi. Naenda kumkutano kwa sababu ya kumroga Abia, nimwekee sumu afe. Kisha wewe mbele za Mungu unawakilisha lile jambo la kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Tuwakilishe, wewe utawakilisha nini? Hapa tukiulizana, bangapi wako wanaomba mbele ya kulala, bamingi watapandisha hapa. Na utakutana hakuna hata mmoja. Tena mbele ya kulala ni masimu tu. Ama olo TikTok, ama olo Facebook, ama olo la shikia ngamo lola ba 3 benu bado mitandao. Bwana Yesu aturumie. Anaibiwa ile zamu ya kuomba. Yeye atakuja kuwakilisha Bwana. Ile vita vile nilikuwa naangalia angalia 3 kisi alikuwa nafanya. Nilikuwa naangalia ku TikTok. Jinsi kama nikisema hili jina na tuko na mwenye nalo hapa atajua labda yeye ndio tunamsema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbingu ni ya wewe, mbingu ni ya wewe kabisa, lakini kwa kuipata inaomba uifanyie kazi, inaomba gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hata wakunenee mabaya, hata wakusemee mambo ambayo hauyafanyaki, wakuseme tu, wakutukane tu, wakuandalie vita tu, lakini mbele za Mungu wewe una uheri kama haufanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele za Mungu una uheri, utalipwa ukiwakilisha yaliyo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Wakili, utawakilisha nini? Mimi sitawakilisha mke au Mungu. Nilikuwa nafanya nikienda mkutano ninaenda na mke wangu, ndio nitawakilisha hilo. Ama yeye hata niwakilisha, sitawakilisha Elia aseme kwa sababu Mungu umenipa Elia huyu ndio. Hapana, hakuna cha mtoto, hakuna cha mke, hakuna cha baba, hakuna cha mama mbele za Mungu. Utawakilisha nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Uko wakili wa Kristo, ni lazima ukae katika ulimwengu huu tulio nao, tujue ni kipi tutakiwakilisha mbele za Mungu. Tusiudumudumu, tusijazwejazwe, tusihubirihubiri hivi na hatujui ni kipi ambacho tutakachokiwakilisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha uchawi, usije ukaja kuwakilisha uchawi. Amen. Tuache uzinzi, tusije kuwakilisha uzinzi. Kuna mwingine mchungaji mbele awimu vino oloora ibada ya asubuhi silikuwaga kwetu Afrika.
Ndio.
Sasa yeye ndo mhubiri, msimamizi baba, msimamizi. Amena. Sasa kuamuka muda umemtupa, anaenda tena ya watali vayala tawabilabeke livaimosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavaa suruali yake libaya ya mwanamke, anaenda anavalia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakuja kuwakilisha nini?
Libaya.
Libaya. Libaya analiwakilisha. Sasa mke wake anamchungulia na mwenda wapi nunu? Mbashiki wana wenu mwenda wapi? Bwana Yesu aturumie. Kabila beki waki achi. Kabila beki makenyu. Ewisimamizi aso tabi. Leli shikola sina wikile baibi bazere. Pamwe yama nyambubisa betabono. Amen.
Amen, amen.
Anaenda anavala libaya. Kwa retare hivi anaanza imba wimbo wa msamaha, watu wako wanaangalia libaya. Bwana Yesu aturumie sana. Ni huruma. Tutawakilisha uzinzi, Nyumba Afrika mtu anakufa ndio tunaikalia. Amen, amen.
Amen.
Na ndio wanaitwa mawakili wa Kristo hao. Na sisi wote tuko ndani ya kanisa, sisi wote ni Wakristo, sisi wote ni waombaji. Yapi tutakayo yawakilisha mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama tuko viongozi wa vyumba, hata kama tuko wachungaji wa makanisa, na sisi nao wenyewe tuko tunaongoza, kila mtu iko na lake ambalo atakaloliwakilisha mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama hujajua hili, wewe kaa ukijua kuna lile ambalo utaliwakilisha. Utawakilisha nini mbele za Mungu? Muda unaenda, muda unaisha. Mwimbaji anasema muda unaobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu sasa, Bwana ajapo tuwepo tayari, tutaenda naye kule mbinguni. Wanamwimbia, Bwana kondoo aliye Bwana wa milele yuhai. Tito, kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 7. Tusikie anasema nini. Wasiopenda kumshuhudia katika dunia hii ya sasa hawataonekana mbele zake, watateketea motoni kweli. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana kondoo aliye Bwana
Kitabu cha Tito 1:7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tito 1:7 inasema hivi: maana imempasa askofu awe mtu asiyeshitakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu.
7 tu.
Na saba tu, nisome 7a.
Yeah. Kumbe 7 eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema hivi: maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
8 nayo ishia kwa 8.
Nisome hadi 8. Asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu.
Aha.
8. Bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kuidhibiti nafsi yake.
Ndio.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hapa tutaenda polepole. Kuna maneno mazuri sana. Anasema wakili 7 inasemaje?
7 inasema maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno,
Asiyeshtakiwa neno,
kwa kuwa ni wakili wa Mungu.
kwa kuwa ni wakili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Muombaji yeyote anayemuomba Mungu, Mkristo yeyote, askofu yeyote, mama wa maombi yeyote, baba wa maombi yeyote, ni mtu ambaye imempasa awe mtu asiyeshtakiwa kwa neno lolote. Si ndio hivyo jamani? Ndio Biblia imesema.
Amen.
Amen.
Imempasa awe mtu asiyeshtakiwa kwa jambo lolote, kwa sababu huyu anayesemwa hapa ni wakili wa nani? Wa Kristo.
Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Hatuna madeni hapa. Hatudaiwi. Hawashitole pale moja chini saa hii. Hatuna madeni. Biblia zinasema asiyeshtakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awe mtu asiyefanya asiyeshtakiwa kwa jambo lolote.
Usiastaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama hauna deni kwa mwanadamu, je, hauna deni na Mungu? Tunajua deni za Mungu ni zipi? Kutokutoa cha kumi, uko na mwibia Mungu. Bayumbe kwanza ba kwanza tabaki utanga cha kumi. Olo lo karatasi ya kanisa yose nga bayumbe iba kwanza ishanga cha kumi. Baombaji ndio ba kwanza kutokutoa. Uangalie kusadaka, kama kuko mikutano ya waombaji, uliza hesabu ya sadaka. Usikie. Je, hiyo haiko kumwibia Mungu? Haujishitaki mbele za Mungu? Unafikiri deni ni kukamata tu deni kwa mwenzako? Hiyo ndio deni. Na huku unajiita ni wakili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mboyumbe, waingala mboyumbe. Tobibasha. Ale acha oma. Amen, amen.
Amen.
Bange barushile bangela. Bengine balishia njiani. Bashisheli tena nase tombile be. Tombile wapi epinja bashikoti. Epinja bapetero sange tombile kabisa. Alishakaisha. Amen.
Amen.
Alishakaisha. Moto ishakazimika. Aishikana tombile. Ukienda ambia chitangwe moto. Sasa wanja. Kala mwana mama. Ndio wewe anaishaishia tu hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema wakili ni mtu ambaye asiyeshtakiwa jambo lolote, ambaye ashitakiwi kwalo. Wakili imempasa awe mtu ambaye hana jambo la kushtakiwa kwalo. Lakini sisi ndo madeni tunakamata ya watu hatulipi. Hao watu au hizo huzuni za watu ziko zinatushtaki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na deni za Mungu. Mungu naye iko na tudai. Mungu yuko na tudai. Umeingiza sheki ya pesa, lakini kutoa cha kumi kanisani hautoaji. Tunaingia mkanisa, bakihesabu banatoa tu hesabu ya sadaka, lakini hakutaonekana hesabu ya chakula. Na huku sisi ndo waombaji, sisi ndo wainjilisti. Injili si ndio idara kubwa kanisani? Injili. Lakini utakutana sehemu ya kumi hakuna. Na wengine depu walianzia kanisa hajawahi kuandikisha sehemu ya kumi hata siku moja. Haya yote tuku tunawakilisha mbele za Mungu. Ipo siku Mungu atakuuliza ni madeni huko unajiwekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kule kwetu wanasema banaita sadaka gani pale? Limbuko. Kuna sadaka ya limbuko. Ukilima shamba kama heka, umepanda mahindi au karanga, vimekamata, hata kama ndege mtakula, hautakula shamba yote. Tivino mama debota. Hata bamwizi bakuye iba, tabaki iba byose. Eh? Lakini kabla ya wewe mwenye shamba kuanza kula, unakamata kwanza limbuko, sadaka ya limbuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unaenda kutoa madhabahuni kwa Kristo kwa kushukuru, nimepata kidogo hii, Mungu amenibariki na kuja kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amena.
Onoto mubietu
Ota ole.
hakuna baso ndota ni mula tomundela osi
Sheke.
Kampala.
Sheke ya kwanza.
mkapani. Amena.
Amen.
Mkampuni ndo mko shamba. Sasa kwa nini usimletee Mungu au mletee mchungaji fulani huko nakuja kumletea Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakili imempasa asiwe mtu wa kulaumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sisi viongozi wa vyumba tunatakiwa tuwe viongozi wasiolaumika na wale tunaowaongoza. Tutalaumika kwa tabia zipi? Kutokusikilizana, kutokuelewana. Mimi nikisema nimesema, mimi nasema ni mimi tu. Tunaomba.
Ope.
Na watu wa maichi bano bamama mbiyomba na bababa. Ana mwana tamu, ana mwana mbasa to mwana bashi Mungu wa babe. Bibo ajikero bibo. Wana nasema, asisema vile na ukashimotenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amona tamwa ti, tamwa ungo batenda. Bwana anasema msikilize. Sawa kwe. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Amen.
Amen.
Anatakiwa asiwe mtu wa kulaumika, wakili wa Kristo. Tusiwe na malawama, tuepuke sana kulaumiwa na watu tunaowaongoza. Mama Deborah Mungu, epuka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tuepuke sana, kwa sababu sisi tuko mawakili wa Kristo. Maneno yetu yawe ya furaha, maneno yetu yawe ya baraka. Amen.
Amen.
Wengine utasikia ongeta wangu naombela maombi, naombela maombi. Mtu tu akisikia naombela maombi anachukuru chukuru. Isombola maombi bajabu. Nala ana. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Huruma.
Na ninyi wanaoongozwa hamtakiwi kulaumika au kulaumiwa, kwa sababu mko mawakili wa Kristo. Nisema kila mtu iko wakili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumalizie na hiyo Tito 8, uende polepole hapo tusikie jinsi imetuambia.
8, mstari wa 8 nasema hivi: bali awe mkaribishaji.
Tena moja moja. Wakili anatakiwa kuwa mkaribishaji. Wakili mkaribishaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Depu umekuja Marekani hapa hivi, kuna wengine haujapatana nyumba yako, haujawakaribisha hata siku moja. Na hii nyumba huko, lakini mwa nyumba kama kio holwa, kama kio soloma yake. Naona mtu chibete ni ule nyumba mwana. Na wewe ndo wakili wa Kristo. Anatakiwa kuwa mkaribishaji. Wakili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nani anayeambiwa? Ni wewe wakili wa Kristo.
Mpenda wema,
Anatakiwa kuwa mtenda wema,
mwenye kiasi, mwenye haki.
mwenye kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakili anatakiwa awe mtenda wema. Umumpa mchungaji wetu. Wakili anatakiwa kuwa mtenda wema,
Mwenye kiasi.
mwenye kiasi, sio kuropoka ropoka navyosema, sio nikiungama kwako ndo unaanza kujazwa esho kabela ngila yeli kuchorwa wajitenda mane moripose leni na uchungama eke. Hapana, uwe na kiasi. Amena, uwe na kiasi.
Amen.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Mtakatifu.
Mtakatifu, tumpate mtu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anasema hivi, nani huyu Farao alipomwona Yusufu anamtabiria ndoto yake, anatoa tafsiri ya ndoto sawasawa na alivyoiota. Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini alisema vile? Aliona moyo wa Yusufu jinsi ulivyo na upendo kwa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Na ndio maana alimpatia mamlaka amiliki vitu vyote, kwa sababu alimuona ni wakili mzuri.
Tunasoma mwenye kudhibiti nafsi yake karamu.
Mwenye kudhibiti nafsi yake. Wakili unatakiwa kudhibiti nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na watu wengine hawajui kudhibiti nafsi zao. Ikangechanga iyo twaloko. Mwana tena ubele bosatu ewe wabengera bibi. Hata kama imekao ya maombi hayo abengera bibi. Na ama group amo bengera. Na mama wana lakini amo bengera ma voice yo. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tuko na mapadri wa hivyo. Wamengeta kabisa fulani. Na wakati tume voice na wamengeta kabisa. Na hatuonani, lakini mtu anakuandika. Awe mtu mwenye kudhibiti nafsi yake. Ni nani huyo? Wakili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku na mbili na tatu haonekani kumaombi kwa sababu habengera. Hapana, ni kazi ya Mungu. Neno langu la mwisho na kumalizia ni kusema ya kwamba utawakilisha nini mbele za Mungu? Baki unajiuliza ni kipi utakachokiwakilisha mbele za Mungu. Na Mungu abariki neno lake. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Umekuja Iowa, utaenda wakilisha nini kule kanisani? Ndio tumeambiliwa. Ni kitu gani utaenda wakilisha? Utaenda wakilisha umekula ugali? Hapana, utaenda wakilisha neno la nani? La Mungu. Tabia njema, hali nzuri, hiyo ndo kuwakilisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amina. Mwimbishaji wetu, simama, lakini usiende lelelele. Mwisho wetu hapa ni saa 10 na hivi tuko na saa 9, ya saa 9 inakosa. Kwa hiyo bado watu hawajakula, tunahitaji tupatie wimbo wa sifa na maabudu. Tukimaliza kuomba, wagonjwa wanaingia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumepewa wimbo wa sifa na maabudu. Tunaanza sifa, baadaye maabudu. Si ndivyo jamani?
Ndio.
Daktari hodari. Ijapokuwa sauti naona imekwisha. Tomange, tomange, tomange oloye, tomange na eko. Mange na tomange,